A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi akhrajana min ad-dhalali wad-dhalam fahadana ila daris salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq الناس الحق بحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدر ومقدار العظيم. وبعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuna furaha kukutana kwa mara nyingine tena katika mada ambayo kwamba ni ya kukumbushana, kwa sababu mada yetu ni yani programu yetu ni atadabbar. Katika programu hii tunakuwa katika kukumbushana, na katika kukumbushana kuna kuzingatia ambayo kwamba yanatuhusu vile vile yanamhusu Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa yale ambayo kwamba alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kutuongoza sisi katika huu ulimwengu na maisha yetu ya kawaida. Naam, siku ya leo tutazungumzia katika fadhail za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni mwezi umejaa baraka, ni mwezi ambao kwamba umejaa kheri, ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa kheri nyingi, ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kuwa mashayatini yanafungwa katika huu mwezi. Katika huu mwezi mashayatini yanafungwa. Katika huu mwezi pepo, milango za pepo zinafunguliwa. Katika huu mwezi milango ya moto inafungwa. Yote hayo tunafaa tuzingatie, kama vile programu ilivyo tadabbar. Tunafaa tuzingatie kwa nini milango ya moto ifungwe na kwa nini milango ya pepo ifunguliwe na kwa nini mashayatini yawe ni yenye kufungwa. Ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ili tuweze kufanya ibada pasi na kucheza, kwa sababu huu ni mwezi ambao kwamba ni wa kufanya ibada na wala sio mwezi wa kulala. Ndugu zanguni, tutazungumzia katika swala la swala ya tarawehe, ambapo kwamba tunaangalia fadhail zile ambazo kwamba ziko katika mwezi wa Ramadhani, tutapata swala ya tarawehe. Fadhila ni nyingi tu, lakini kwa leo hii tutazungumzia swala ya tarawehe. Hadithi inatoka kwa Sayyidina Ali karamallahu wajha, anatuambia kuwa aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, suila nabii sallallahu alayhi wasallama an fadhaili tarawih fi shahri Ramadan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuulizwa kuhusu suala la swala ya tarawehe katika mwezi wa Ramadhani. Utapata watu wanapuzia hii swala ya tarawehe, hawaichukui kuwa ni kitu muhimu kwao. Wanakuambia kwani ni sunna tu, ni sunna tu, lakini swala ya tarawehe imejaza fadhaili nyingi sana, imejaza kheri nyingi sana ambazo kwamba sisi huwa tunazipata katika kule kuswali tu hiyo swala ya nini, ya tarawehe. Alipouliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama faqala, akasema pale alipoulizwa, yakhruju almu'minu min dhanbihi fi awwali lailati kayaumi waladathu ummuhu. Angalia hizo kheri, yani siku ya kwanza mtu anaposimamisha swala ya tarawehe, ile siku ambayo kwamba mwezi umeonekana ama tumepata information kuwa mwezi umeonekana, yani baada ya swala ya isha huo usiku ndio siku ambayo kwamba automatic siku imeanza ya mwezi wa Ramadhani. Sasa huo usiku huwa panaswaliwa swala ya nini? Ya tarawehe kwa mara ya kwanza. Bwana Mtume anasema mwenye kuswali swala ya tarawehe katika huo usiku, yani hiyo swala ya kwanza katika huo mwezi wa Ramadhani ambao kwamba ni swala ya tarawehe, huyu mtu anaondokewa na madhambi, anafutiwa madhambi, akabaki mtupu, akawa hana dhambi hata moja, akafanana mtoto mdogo ama mchanga ambaye kwamba amezaliwa na mama yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuwa wa fi lailati thaniya, na katika siku ya pili, yughfaru lahu wa li abawayhi in kana mu'minaini. Angalia faida nyingine ya swala ya tarawehe, yaani mtu mwenye kuswali swala ya tarawehe siku ya kwanza anafutiwa madhambi yake, akawa kama mtoto mchanga ambao kwamba hajawahi kufanya dhambi yoyote. Siku ya pili akawa ni mtu ambao kwamba anasamehewa na Allah tabaraka wa taala, yeye na wazazi wake wawili. Bwana Mtume anasema iwapo hao wazazi wake wawili walikuwa ni waumini, ama iwapo wazazi wake wawili ni waumini, yani wanasamehewa na yeye mwenye kuiswali swala ya tarawehe, wanasamehewa wote kwa kuswali swala ya nini? Ya tarawehe kwa huyo mwenye kuiswali. Wa fi lailati thalitha, siku ya tatu, yunadi malak min tahti al-arshi, yani malaika ananadi akimpa habari yule mwenye kusimamisha hiyo swala ya nini? Ya tarawehe, ghafara Allahu ma takaddama min dhanbika, yani malaika anamfahamisha mwenye kufanyaje, mwenye kuswali swala ya tarawehe kuwa Allah tabaraka wa taala amekusamehe. Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Amekusamehe kwa yale uliotanguliza katika makosa yako. Siku ya nne tunaangalia fadhail za swala ya tarawehe. Siku ya nne Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuwa wa fi lailati rabi'a lahu min al-ajri mithlu qira'ati at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wal-Furqan. Yani mtu ambaye kwamba ameswali swala ya tarawehe siku ya nne, aliyeswali swala ya tarawehe siku ya nne ana ujira, ana thawabu, ana malipo ambao kwamba ni sawa na mtu ambao kwamba amesoma kitabu alichopewa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, ambao kwamba ni Taurati. Vile vile akapata ujira wa kukisoma kitabu ambacho kwamba kilipewa Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam, ambao kwamba ni kitabu kinachoitwa Injili. Vile vile akapata thawabu za mtu aliyesoma Zabur aliyepewa Nabii Allahi Daud alayhi salatu wassalam. Pia akapata thawabu za mtu aliyesoma yani Qur'ani kutoka mwanzo hadi mwisho. Angalia hizo thawabu zote kwa mtu kusimamisha tu swala ya tarawehe. Ndugu zanguni, mbona pepo ni rahisi kuingia? Mbona pepo Mwenyezi Mungu alifungua akaipanua na anataka watu waingie, lakini sisi nyoyo zetu ni kama mawe. Yani tunafikia katika hadi tukawa katika wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anasema lahum absarun la yubsirun, wana macho lakini hawaoni. Kheri zimejaa katika mwezi wa Ramadhani lakini hatuzioni. Lahum adhanu, wana masikio, wana masikizi lakini hawafanyeje? Hawasikii. La yasmaun, hawasikii. Ndugu zanguni, hii ni tambii, na hii tunafaa tuwe katika wenye kukumbushana kila mara na kuoneshana mazuri, ili sote tupate amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaendelea, alipata kuambia masahaba wake pindi walipokuwa wamekaa, akawaambia kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia pepo, nyote mtaingia katika pepo. Na vile vile na sisi pia hatukuwepo wakati huo Bwana Mtume Muhammad sallam akiwaambia hao masahaba, lakini hiyo waadhi ya Bwana Mtume Muhammad sallam, hiyo khitab ya Bwana Mtume Muhammad sallam ilikuwa inatufikia sisi pia, ambao kwamba hatuko karibu naye katika huo muda, kwani sisi ndio rafiki za Bwana ndugu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani aliwaambia kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa kuingia peponi.
Bwana Mtume alipozungumza hivyo, masahaba akamuuliza, faman aba ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man atani, yeyote ambaye kwamba atanitii, yeyote ambaye kwamba atanisikiliza, yeyote ambaye kwamba atasikiza na kufuata instructions zangu na kufuata mwelekeo wangu ambao kwamba nimemwelekeza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, pita hapa, acha hiki, yani huyo atapata kuja kuingia peponi. Huyo ndio ambao kwamba ataingia peponi. Na yule ambao kwamba manahasani, atakayeniasi, ambao kwamba atakataa kufuata instructions zangu, mwelekeo wangu ambao kwamba nimemwelekeza afanye hiki aache hiki, huyo ndio ambao kwamba afanyaje? Fakad aba, huyo ndio ambao kwamba amekataa kuingia peponi. Na kweli kuna watu ambao kwamba watakataa kuingia peponi. Vipi uswali swala ya tarawehe, yaani upate ujira wa kusoma Injili, upate ujira wa kusoma Taurat, upate ujira wa kusoma Zabur, upate ujira wa kusoma Qur'an nzima, usiku mmoja tu, swala ya tarawehe ambayo kwamba ni siku ya nne. Ndugu zangu ni Waislamu, kweli pepo imefungwa kwetu? Ndipo hapo Bwana Mtume sallam anatuambia katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa kwa sababu yetu sisi, ili tupate kufanyaje? Kuingia katika hiyo pepo, yaani tufanye amali ambayo kwamba zinatukurubisha kwa Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Siku ya nne Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajulisha akawaambia kuwa hiyo siku ya nne mtu ambao kwamba atasimamisha swala ya tarawehe akaswali, atahu Allahu taala mithla man salla fi lmasjid alharam wa masjid almadina wa masjid alaqsa, yani mtu ambao kwamba atasimamisha swala ya tarawehe atapata ujira wa mtu ambaye kwamba ameswalia katika msikiti ambao kwamba Mtume alisema fi masjid haram, amesalia katika Masjid Haram ambao kwamba ni pale Kaaba ilipo, yani pale Makka, akaswalia pale kwenye Kaaba, Al-Kaaba, atapata hizo thawabu sawa na mtu aliyeswalia pale katika nini, katika Al-Kaaba. Na mtu ambao kwamba amesimamisha swala ya tarawehe atapata thawabu za mtu ambaye kwamba ameswalia katika Masjid Nabawi, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile atapata thawabu za mtu ambaye kwamba ameswalia katika Masjid al-Aqsa, yani Al-Quds Sharif. Hizi zote ni thawabu mtu anafanyaje? Anazipata iwapo amesimamisha swala ya nini? Swala ya tarawehe. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kuwa hiyo siku ya sita mtu ambaye kwamba amesimamisha swala ya tarawehe, atahu Allahu ta'ala thawaba man tafa bil bait al ma'mur, mtu ambaye kwamba atasimamisha swala ya tarawehe atapata thawabu sawa na mtu ambaye kwamba ametufu, amefanya tawafu kuitufu ile Baitul Ma'mur. Katika dunia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa Al-Kaaba, na ukisoma Isra wal Miraj utapata kujua kuwa Bwana Mtume Muhammad sallam alipoenda katika Isra wal Miraj, alipoenda katika Miraj aliona ile Baitul Ma'mur, yani imelingana sawa na Al-Kaaba. Akasema kuwa iwapo mtu anashika jiwe akaliachilia literemke duniani linaanguka katika juu ya nini? Juu ya Al-Kaaba. Sasa hii Al-Kaaba ya duniani ni yetu sisi, na alafu malaika wao wana Baitul Ma'mur. Sasa angalia ile sharafu ya mtu anayeswali swala ya nini? Ya tarawehe. Umesimamisha swala ya tarawehe ukaswali, unapata thawabu sawa na mtu ambaye kwamba amefanya tawafu katika kuitufu ile Baitul Maamur ambayo kwamba ni ya malaika. Tukiongeza kidogo, ndugu zanguni, katika kuswali swala ya tarawehe siku ya saba, Mtume akasema fakaannama adraka Musa alayhi salam wa nasarahu ala Firaun wa Hamana. Yani mtu anayeswali swala tarawehe katika siku ya saba ni sawa na mtu ambao kwamba amemuona Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam yuko katika shida, anakimbizwa na Firaun, anafukuzwa na Firaun, anataka awe ni mwenye kumuondoa, alafu baadaye wewe ukaja ukamwokoa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na watu wake ukaokoa kutokana na nini? Na kaidi za nani? Za Firaun na Hamana na jeshi lao. Angalia hiyo sharafu, kusimamisha swala ya tarawehe ni kama umemwokoa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam kutokamana na vitimbi vya Firaun, ukamwokoa kutokamana na vitimbi vya Hamana, au ukamwokoa kutokamana na vitimbi vya jeshi la Firaun. Na vile vile huyu mtu ambao kwamba amesimamisha swala ya tarawehe anapata kuombewa maghfira na kupata ujira mkubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anaombewa maghfira na malaika wa Allah tabaraka wa taala, anapata ile sharafu ya kuombewa na malaika, alafu vile vile anapata ujira mkubwa sana. Ndugu zanguni, siku ambayo kwamba ni ya nane, Bwana Mtume Muhammad sallam atuambia atahu Allahu ta'ala ma ata Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika kusimamisha swala ya tarawehe. Katika fadhila nyingine ambayo kwamba tunaiona katika huu mwezi wa Ramadhan ambao kwamba uko mbele yetu kwa siku mbili ama siku moja ambao kwamba ni leo 29. Iwapo mwezi umeonekana, basi Jumamosi kesho itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhan, na ndio itakuwa tunaswali leo tutaswali swala ya tarawehe iwapo mwezi umeonekana, na iwapo haukuonekana basi itabidi tujaze siku 30 za mwezi wa Shaaban, bimaana kesho ndio tutaswali swala nini ya tarawehe. Sasa fadhail ambazo kwamba ziko katika swala ya tarawehe siku ya nane, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kuwa huyu mtu mwenye kusimamisha hii swala ya tarawehe, mwenye kuipa kipaumbele hii swala ya tarawehe akaiswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mazuri katika yale ambayo kwamba alimpa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Katika mazuri na katika vitu ambavyo kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam Mwenyezi Mungu alimneemesha navyo, cha kwanza, Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni mchaji Mungu. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni halim, alikuwa ni mtu mpole. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtu anayependa watu, anayependa wageni. Ilikuwa hawezi kula peke yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, mpaka atembe tembee, amuone mtu hata mpita njia, amwambie basi njoo tufanyeje, tule. Ile ikramu ambayo kwamba alikuwa nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa moyo yani wa upole, moyo mkarimu, moyo mwenye kupenda watu, katika neema ambazo kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam alimneemesha nazo. Vile vile Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah alimpa kizazi, alitafuta kizazi na Allah subhanahu wa ta'ala akampa kizazi alipokuwa katika miaka za uzee, ambapo kwamba mke wake alikuwa yani ile tunaita hope, tumaini la kupata mtoto ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imemwishia, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah alimnyanyua daraja, na wewe vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakunyanyua daraja na kukuneemesha kama vile alivyomneemesha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Katika siku ya tisa Mtume anatuambia fakaannama abada Allah ta'ala ibadata nabii alayhi salatu wassalam, huyo mtu mwenye kuswali swala tarawehe anapata ujira sawa na ibada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika siku ya 10 yarzuku Allahu ta'ala khaira dunya wal akhirah, siku hiyo ya 10 Allah subhanahu wa ta'ala katika fadla ya swala tarawehe Allah Anampa kheri za dunia na akhera. Allah anampa huyu mja kheri za dunia na nini na akhera. Ndio pale huwa tunamwomba Allah tunasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah, tunakuomba utupe mazuri ya duniani na utupe mazuri ya nini ya akhera. Sasa Mwenyezi Mungu anakupa hizo kheri za dunia pamoja na nini na kheri za akhera. Na katika kheri za akhera hakuna kheri ambayo kwamba inashinda kuingia peponi, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuya radhi. Ndugu zanguni, tujaribu kujihimiza katika kufanya ibada katika sehemu tuliyofikia, sehemu ambayo kwamba ni siku ya 10.
Naam, hadi hapo katika mwezi ambao kwamba ni wa Ramadhani.
Naomba tukome hapo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukutane mara nyingine katika TV yetu pendwa Zamyl TV. Zamyl TV Nuru ya Imani. Umekuwa nami Ibrahim bin Talha bin Muhammad Al-Makki na shekhe wangu ndugu yangu Zamyl, insha Allah. Kwa hivyo tukutane tena insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.